Uhifadhi wa kumbukumbu na nyaraka ni msingi muhimu wa utendaji wa taasisi, historia ya taifa na uendelezaji wa maarifa kwa vizazi vijavyo. Pamoja na maendeleo yanayoendelea katika eneo hilo, bado kuna umuhimu mkubwa wa viongozi na management za taasisi kuendelea kuipa sekta hii kipaumbele kinachostahili. Kwa mujibu wa Emilian B. Muungano, mkuu wa sehemu ya huduma na nyaraka katika Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, hali ya uhifadhi wa kumbukumbu na nyaraka nchini kwa sasa ni nzuri, lakini mafanikio zaidi yanahitaji msisitizo na dhamira ya pamoja. Muungano anasema miongoni mwa viongozi wanaoweza kutajwa kwa mfano ya kuthamini kazi ya kumbukumbu na nyaraka ni Katibu Mkuu Eliakim Chacha Maswi.
Unakuta kwenye taasisi ambayo mkuu wa idara, mkuu wa taasisi anapenda masijara, unakuta ile taasisi iko yani kwa sababu kwa mfano kuna bwana mmoja namkumbuka, sasa hivi katibu mkuu, alikuwa katiba na sheria, anaitwa Bwana Maswi.
Vizuri. Eliakim Maswi.
Eliakimu Maswi, zamani alikuwa nishati. Yule bwana alikuwa akiingia ofisini lazima apite registry kwa kina wale kina mama pale.
Kila siku.
Kila akipita lazima asalimie, mnaendeleaje? Vipi hali? Mko vizuri? Kapiga mpaka na carpet, kaweka na nini na AC na nini. Ikija ile mgawanyo wa OC anauliza masijala hamna issue zao hapo. Anamuuliza Dafa. Dafa anasema kuna hiki na hiki, itoe kwanza hii, alafu ndio anaanza kugawana. OC. Kwa unakuta ni kila kitu akitaka anapewa. Kwa unakuta at least hata mtu anakuwa na matumaini kwamba hata hii profession niliyosoma kidogo ina
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Anasema ndugu Muungano anasimulia kuwa Maswi ana utamaduni wa kipekee wa kuanza siku yake ya kazi kwa kufika katika ofisi ya kumbukumbu na nyaraka kuwajulia hali watumishi na kufahamu kinachoendelea kabla ya kuelekea ofisini kwake kuanza kazi katika kila siku inayokwenda kwa Mungu. Ndugu Muungano anasema hii ni alama ya Eliakim Maswi. Muungano ambaye amekuwa akifanya kazi katika eneo la kumbukumbu na nyaraka kwa zaidi ya miaka 23 tangu Disemba mwaka 2002, anatoa wito kwa wataalamu wa kada hii pamoja na management za taasisi nchini kuipa kazi ya kumbukumbu na nyaraka hadhi inayostahili.
Yaani ni kujituma tu. Unajua shida ya jamii profession yetu inatakiwa ni kupata ile yani management ya taasisi na wafanyakazi wa records, yani wafanye kazi kwa pamoja. Na sometimes management ya haipi hadhi registry. Ndio hata sometimes hata kwenye budget utakuta sasa vitu vya masiala havipewi kipaumbele kama kwenye taasisi, kama kwenye idara zingine, kama kwenye mambo ya habari, mambo ya procurement. Unaona, yaani wanaona kwamba bado mpaka kuna ile post japokuwa imebadilika, kuna ile mindset kwamba watu wa masuala ni watu wa mwisho, ni taasisi za umma. Sasa hii kitu kidogo ni shida.
Kauli hiyo inaweka wazi kwamba kumbukumbu na nyaraka si kazi ya pembeni, bali ni sehemu muhimu ya uendeshaji wa taasisi, uwajibikaji na utunzaji wa historia ya taifa.
Our story lives forever. I came to the heart of my nation, searching for stories through time. Then I found a place where tomorrow is protected by yesterday's light. There was a message at the doorway, calling every soul to believe that every page we choose to treasure is a future we'll never lose. Like a tree without its roots, it can never reach the sky. Like a nation without its memories, it forgets the reason why. Hold on to the memories we share. They're the bridge that leads tomorrow. Keep them safe for every generation, lighting every road we follow. Never let our story fade. Yesterday still shows the way. Together we'll protect the heart of our
ELIAKIMU Chacha Maswi ni mzaliwa wa Tarime mkoani Mara ambaye amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi serikalini zikiwamo za mtendaji mkuu, katibu tawala wa mikoa na katibu mkuu. Katika safari yake ya utumishi wa umma, ELIAKIMU Maswi amewahi kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali ikiwamo katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi ya Umma PPRA, katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria na baadaye kuhamishiwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Memories, our future becomes clear. Hold on to the memories we share. They're the bridge that leads tomorrow. Keep them safe for every generation, lining every road we follow. Never let our story fade.
You a little sucker for love, Rock. Word up. I should have seen you was trouble right from the start. Taught me so many lessons, how not to mess with broken hearts. So many questions. When this began, we was the perfect match, perhaps. We had some problems, but we working at it. And
Kwa simulizi hii, Maswi anaonekana pia kuwa mdau muhimu wa kumbukumbu na nyaraka, si kwa maneno pekee, bali kupitia utamaduni wa kuwatambua na kuwaheshimu watendaji wanaobeba hazina ya kumbukumbu za taasisi. Kumbukumbu hujenga historia, nyaraka hulinda ushahidi, na viongozi wanaozithamini huacha nyayo zinazodumu.
Me with your jealousy. Now my ambitions to be free, I can't breathe. 'Cause soon as I leave, it's like a trap. I hear you calling me to come back. I'm a sucker for love. That's right. Sucker for love.
You won't do. You tried everything, but you don't give
Just when I thought I broke away and I'm feeling happy, you try to trap me, say you're pregnant, and guess who's the dad?
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Promises to you, trying to keep it true. What if I'm wrong? A trip to keep me holding on, trying to be strong in the process, keep it going. About to lose my composure, I'm getting close to packing up and leaving notes and getting ghosts. Tell me who knows a peaceful place where I can go to clear my head. I'm feeling low, losing control. My heart is saying leave, or what a tangle where we weave when we conspire to conceive. And now you're getting calls at the house, guess you're cheating. That's all I need to hear, 'cause I'm leaving. I'm out the door, never no more will you see me. This is the end, 'cause now I know you've been cheating. I'm a sucker for love.
Do for